Wow, Bwana Yesu asifiwe. Sinisaidie kusalimia jirani yako, mwambie Yesu anakupenda. Mwambie Yesu anakupenda. Amen. Hebu salimiane hewani, tusalimiane hewani. Wana teens, God bless you so much. Mmetupatia kazi nzuri, mmetufungulia uwanja vizuri. Amen. Anashukuru Bwana kwa sababu ya jioni ya leo kuwa mahali hapa. Bishop, God bless you so much. Nasikia kunyenyekea sana katika madhabahu haya. Anaamini nikiondoka hapa tatabu ya anointing tupeleke Likoni. Bwana Yesu asifiwe. Atashukuru Bwana kwa wale ambao mmeweza kuja kwa mkutano wetu. Niseme Mungu wa amani aweze kuwabariki unapoenda kuendelea katika zamu hii ambao tumo shule inaitwa Touch of Grace. Now we thank God we are much humbled. Chair Lady, God bless you so much. Bwana akubariki sana. Anashukuru kwa sababu tulikutana kwa sababu ya mambo ya shule. Amen. Na kabla sijaendelea, naamini kwamba na watumishi wa Mungu ambao wamekuja na wanaweza kuwa mtu anataka aondoke. Ningeomba tu kama ni mchungaji, tafadhali simama tu mahali ulipo utuweke tu, kwa sababu ya masaa yameenda. Simama mtumishi wa Mungu, wewe ni pastor, tafadhali simama. Sio wa graduate, wale ambao ni wachungaji, tafadhali we thank God for Mikindani. Mungu wa amani awabariki. Pigia Bwana Yesu makofi kwa sababu watumishi wa Mungu na waona mpaka kule nyuma. Amen. God bless you so much. Mungu wa amani awabariki, kwa sababu tuko hapa kwa sababu ya kusharpen hawa kwa neema ya Bwana waweze kuingia pia ofisi kama hizo. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu ya masaa yamesonga, nataka nichukue muda mfupi tu tukaweze kusikia some few speeches kwa wale ambao wamekuja ama wale wamekuwa wakisoma, na kwa sababu ya shule na hata kwa moja dakika 2 tu, usiende zaidi, dakika 2 tu, masaa yetu yamesonga, kwa sababu ni muhimu kile kimetuleta pia ni kwa wa officiated, wa commission kwa kazi. But I will request tuanze na school administrator tuko naye ambaye amekuwa pamoja nasi, Pastor Rose, haraka haraka tafadhali mwambie mawili. Ni msomi ambaye tulikutana akiwa hajasoma, lakini akasoma akahitimu certificate, akaenda diploma, saa hii anaendelea mambo ya degree. God bless you so much.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Rose Makau ama Pastor Rose. Nashukuru Mungu ni kwa neema yake. I'm the school administrator. Nashukuru pia nimeweza kumanage the classes ambazo Bwana ametupatia kuwa kuongoza kwayo katika ile neema ametupatia na katika ile level ambayo amependa tukafanye kazi. Nachukua nafasi hii kukaribisha nyote kwa shule. Shule yetu tunafundisha kila mtu ambaye ako na moyo wa kusoma, maana hii ni ya Yesu mwenyewe. Na ukichagua ya Yesu hawezi kukuacha. Ni kujitoa tu na nafasi yako uingie katika class. Fees iko affordable na tunaweza kuwafikia pale mlipo. Unakapoona mwalimu ama kuniona, tunaweza kuwafikia pale mlipo. Si lazima mkuje hapa Mikindani, we can reach you wherever you are. Nashukuru pia ni kwa ajili ya shule. I was once a student like you, na ni siku yenu njema ambao Bwana ameifanya. Nilishangilia, niliingia certificate, nikasoma diploma, now I'm eyeing on degree, but by the grace of God. Na ukipata hii kazi ya Bwana inaenda vizuri bila kung'ang'ana, ushindani na mtu, maana ni yake, atakupeleka na ile speed anayopenda. Anashukuru Mungu kwa neema yake. Nilipoingia shule, mambo mengi yametendeka tu, spiritually, financially, physically. I thank God for that. Simbarikiwe tu.
Amen, amen. God bless you. Amen. Nashukuru Bwana kwa sababu yake na kwa sababu alikuja kusoma. Hiyo administration itoka baadaye. Bwana asifiwe. Shule yetu tuna somesha na tunaona mtu akihitimu vizuri anakuwa part of us. Amen. So we thank God for God bless you so much. Na ningetaka nialike naye mchungaji ambaye ni rafiki, we are the same ministry, na pia ametuhost for the last 3 years kwa kanisa tukiwa tunaendelea, akawa mwanafunzi akasoma akaendelea. Nashukuru Bwana Pastor Thuranira, bless you, God bless you. We are working together. It's a man of God. We are in the same ministry na baba mmoja, na we thank God for his grace kutuunganisha. Mambo mengi Bwana ikitenda kuliona ground, kuna mambo yanatendeka kule chini chini wa mayaoni na wanahusika mambo ya chini chini kule chini.
Bwana Yesu asifiwe. Salimia hewani kwa jina la Yesu. Amina. Kwa majina nilipo umesikia, naitwa Thuranira na nashukuru kwa sababu ya neema ya Mungu, kwa sababu bado tumefika neema ya Bwana. Hii class inakuanga hosted pale kwangu kanisani kwa neema ya Mwenyezi Mungu. Nashukuru Dadi kutupatia nafasi ya kufanya graduation pale kwetu ni pandogo, kama vile Reverend Pastor amesema kwamba tunaomba neema hii, neema hii tuangukie, tuwe tunaweza viwango kama hizi.
Lakini ukiwa na baba mzuri, ukilemewa na mambo, unaita baba anakusaidia haraka. Bwana asifiwe sana. Tunashukuru sana, tumesaidika. Hii class ilianza hapo nyuma, tukafanya diploma, sasa tunaendelea. Na iko na blessings of Reverend Maweu. Nashukuru Mungu, sasa ni bishop. Na Mungu ni mwaminifu kwa kila jambo. God bless you graduates. Na wengine ambao Mungu atapea nafasi, lecturer ataeleza nafasi iko. Bwana asifiwe sana. Nafasi iko ya kusoma, utasaidika na utaendelea vizuri. Yangu ni kwa wish all the best na kuwatakia mema, na kwamba Mungu atusaidie na atubariki sana. Festus ako Likoni, mimi niko Mombasa, tuko wengi, we are the same father. May God bless you so much. Na Mungu awatendee mema.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ningetaka tusikie tu pia kwa wanafunzi wetu ambao wanasoma na kile ambacho wamesaidika kwacho. Kuna mnenaji alisema kwamba shule inatuanga ujinga. Bwana asifiwe. The Bible says the people perish because of lack of knowledge. Na hekima inasaidia mtu. Bwana asifiwe. Kuna wakati tulikuwa tukiokoka tunajaza Roho Mtakatifu tufanye kazi, lakini nahitaji hekima. Amen. Ningetaka nianze na mwanafunzi mmoja anaitwa dada yetu Pastor Rachel kutoka hapa tu Mikindani, ambaye amekuwa ni mwanafunzi na pia ako chini ya Reverend Peter Thuranira. Kwa ufupi tu, briefly tu, we need to hear, na tunapoendelea Absalom jiandae kwa haraka. Tutatumia muda mfupi tu na Mungu wa amani atubariki. Ni mwanafunzi amekuwa nini amepata tangu ingia darasani, atatushuhudia.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Basi nashukuru Mungu kwa ajili ya siku hii ya leo. Ni Bwana mwenyewe ameifanya. Ni siku yangu, ni siku yetu graduates. Nafurahikia sana. Bwana asifiwe. Kwa majina yangu kama mlivyoelezwa, naitwa Pastor Rachel. Mimi niko chini ya Reverend Peter Thuranira. Tunafanya kazi pamoja pale Foundation of God Church. Nataka nishukuru Mungu kwa ajili ya hii darasa. Wakati nilipojiunga na hii darasa Januari mwaka huu, sikuwa hivi nilivyo. Kwanza nataka nishukuru na kushuhudia kwamba nilipoanza hii darasa hata afya yangu haikuwa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa kadogo 1 GB. Lakini wakati nilipoanza kufunzwa na kuelewa ya kwamba hata afya njema hutokana kwa kuamini neno la Mungu, nikaanza kunawiri. Bwana Yesu asifiwe. Nilipoingia katika hii darasa nilikuwa na ujinga mmoja. Mimi nilikuwa naweza nikakusamehe, lakini bado ndani yangu nimekubeba. Lakini wakati tulipoendelea kufundishwa na kuelewa jinsi ambavyo unaweza simama katika msamaha wa kweli na ukafungua moyo wako na Mungu akaanza kufanya kazi na wewe, basi nikafungua moyo wangu, nimepata amani ambayo sijawahi kuiona hapa ulimwenguni. Bwana Yesu asifiwe. Pia nataka nitoe shukrani zangu kwa ajili ya mwalimu. Amekuwa mtu wa baraka sana katika maisha yangu. Bwana asifiwe. Maana yale ambayo ameyafanya mwaka mzima, ninapokaa na kuyatafakari, naona ya kwamba nisingeliyapata mahali pengine. Kwa hivyo mwalimu, Mungu kubariki sana. Pia nataka nishukuru kwa ajili ya Reverend, amekubali akasema darasa iwe hapa, siwalipishi, njooni msome bure. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana dadi, Mungu akubariki na kuongezee sana. Neema ya Mungu iwe juu yako na ikutoshe. Bwana Yesu asifiwe. Salamu zangu za mwisho na kushukuru kabisa ni kwa ajili ya wadada Bishop, Mungu akubariki. Tulipokuwa tunaanza kupanga mipango ya kuwa tutakutana wapi tumalizie hii safari, hatukujua, maana pale mahali tunafunzwa ni padogo. Lakini ghafla tulipopatwa na hiyo wazi tumfuate dadi, alikubali na akasema njooni na wabeba kama watoto wangu, kama vile washirika ninavyowabeba. Mungu akubariki sana. Kwa hivyo nataka niwaambie, yule ambaye bado hajajiunga na hii darasa, tafadhali usichelewe. Kuna mambo ambayo unajua kwamba ni kweli lakini si kweli. Unapoanza kufundishwa ndio utajua si kweli, upewe yale ya kweli. Kwa hivyo karibuni mjifunze na mpate mengi kuyajua, na Bwana awabariki. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Ningetaka nimtaje tu kwa sababu ya shule, naona chairlady yuko hapa kabla hajaenda. Bwana asifiwe. Hii chuo chetu kinaitwa Touch of Grace School of Ministry. We are working under our bishop, overseer wetu anaitwa Dr. Maweu is our overseer. Bwana asifiwe.
So anatuangalia katika ministry yetu na hiyo shule tuko chini yake, na kuna darasa tunafundisha, tuko na madarasa 7 na kuna aina tatu tumeanzisha, mbili za shule. Kuna class ambayo on tarehe 9, na ningeomba sana chair lady Mikindani, ningeomba sana, I was pleading na assistant chair lady ambaye ni Mombasa Pastors Fellowship tuweze kuwa naye. Bwana asifiwe. Kuna class tumeanza ya wake wa wachungaji peke yake, na tarehe 9 tutakuwa na graduates pale Likoni. That is next Sunday ya wake peke yake wa wachungaji. And I thank God for the grace ambao Mungu ametupatia. Ni ya kwanza tumekuwa na darasa la wake wachungaji 19. Siupigie Bwana Yesu makofi. That means 19 churches ambao tarehe 9 tutakuwa nao pale Likoni. Pia hiyo inashughulikiwa sana na mama moja pale ndio Apostle Mulau amehusika sana kwa hiyo kitengo, na pia Bishop Rao amehusika sana kwa hiyo kitengo cha wake wachungaji. Kwa hivyo ningeomba sana wachungaji mlio mahali hapa, please we have na mzigo kwa sababu hapa Mikindani. Already nimezungumza na wengi hapa Mikindani, tuweze kuleta darasa pia ya wake wachungaji wasome. Bwana asifiwe. Nimekuwa katika ndoa yaelekea katika almost yaelekea karibu miaka 30. Bwana asifiwe. Tuko hapo. Nimekuwa mchungaji kwa kipindi cha miaka 17 nikiwa mchungaji. Wengi unaangalia si mdogo hivyo. And let me tell you, katika uchungaji, nilipoingia kuwa mchungaji, mke wangu hakuwa mchungaji. Nilikuwa mwanabiashara na nikawa mchungaji. It was a big challenge kwa mke wangu ku accept kwamba mimi niweze kuwa mchungaji. Ni huyu hapa, nimetapatia nafasi wasalimie. Bwana asifiwe. Na nikatambua kwamba kuna vitu ambavyo mnapovisoma, wachungaji tumesoma, lakini sana wake zetu wameachwa nyuma. Bwana asifiwe. Na wakati mwingine pale kanisani kiungo cha muhimu. Kwa hivyo tuna darasa ambalo ni special kwa hiyo, and I thank God mke wangu ni mmoja wa wanafunzi wanaohitimu tarehe 9. Siupigie Bwana Yesu makofi kwa darasa hilo. So we plead wale ambao ni wachungaji kwamba tutakuja kwa fellowship yenu. Nimeongea sana Thuranira sana kwa hiyo kieneo. So tuta make sure tume come up with the fellowship na tuone kwamba tumepata pia wake wa wachungaji darasani. Bwana asifiwe. Hii darasa yetu iko na wachungaji na church leaders, lakini tukatenga kitengo cha wake wachungaji wasome peke yao. And we thank God for that grace. Na pia tuna class nyingine ya vijana over 18 peke yake. Tuna vijana ambao wamekuwa wounded, wamefika miaka 30 hajaolewa, amefika miaka 40 hajaolewa, na yuko hapo na kanisani wanaumia sana. So we have that grace ambao tuna class pale Likoni inasaidia upande huo. Mungu wa amani awabariki.
Hallelujah. Praise the name of the living God. Nikisimama hapa nataka kumshukuru Bwana kwa ajili ya neema yake kwa ajili ya siku ya leo. Bwana apewe sifa. Shukrani zangu za kwanza nataka kumrushia mke wangu alipo. Tangu nikutane na yeye macho ikafunguka ya kusoma. So hiyo ni ishara ya kuonyesha kwamba nilipata kitu chema. Jambo la pili nataka kumshukuru Reverend Peter Thuranira. Yeye ndiye alinitafuta akaniambia uko na kitu ndani yako na hicho kitu lazima kikuwe activated. Na akanisukuma akaniambia wewe uko na potential. Na kweli nilipokutana na mwalimu nilikuwa na give up. Mwalimu ananiambia uko na kitu ambacho kinaweza saidia mataifa, sio Mikindani peke yake. Na nikajua tunaenda mbali. Haleluya. Na nataka tu kuambia wachungaji wa Mikindani ambao mko hapa, naomba tu munisikie. Achilieni watoto wenu wakuje shuleni wasome. Kama unaweza lipia mtoto shule from nursery to high school, college, anaweza name all parts of the heart. Na ajui Genesis chapter 1, wewe mzazi uko na shida. Wewe spiritual father uko na shida. Patia watoto nafasi wasome. Kama anaweza kuname all the part of the heart, hii kitu ataelewa. Ndio maana most of the time wachungaji wengi ambao ama watu wengi ambao wanaingia katika neno la Bwana, they are operating under what we call apostasy. Na ukija shuleni utafundisha what is apostasy. Mimi nimesoma diploma na nikagraduate last year, na mwalimu wangu akanipenda akaniambia njoo ujoin hii class itakusaidia, na nikanyenyekea nikajoin. Sasa hii wapendwa, Ukiona unaalikwa mahali kuhubiri na huyo mchungaji hata akupigii simu, kuna shida. Lakini ukienda mahali kuhubiri alafu akupigia akwambia napanga urudi, mafundisho yako hapa yameshika. Na mama amesema pale, nikimalizia, kuna kitu inaitwa ujinga. Sasa mtu akikutusi mjinga, Bishop Bell alinifundisha akasema, mtu akikutusi mjinga, akikuita mjinga hajakutusi, muulize which area. Lakini akikuita mpumbavu amekutusi, mpeleke kwa chief. May God bless you.
Amen. Bwana asifiwe. Simu ndio nisome pia speech yangu, naisoma tu kwa ufupi kabla sijaandika kipindi cha neno, taenda haraka tu. Na niseme kwamba shule yetu haina gharama. Niliposoma nilisoma na East. Na nilipotamani kwenda shule ilichukua miaka 10 kwa sababu ya fedha. Na shule yetu tulipoianzisha tukasema kwamba it's almost sponsored. What you do, unalipa shilingi 100 registration, alafu nakuja darasani na sadaka tu ya 100 bob. Sio ni kama bure tu. Sio ni kama bure. But ukienda shule zingine they are very expensive. Na si ati kwamba the quality inayopeana iko chini. Lakini tambua kwamba mimi niliposoma ilinigharimu. Nakumbuka tulikuwa East we are paying 35,000 for 3 weeks. 35,000. Unamaliza unaona pesa imeenda, unarudi ukaje tena. Lakini nikasema kwamba nilipopata ile elimu, nilifanya my diploma, my degree, I'm pursuing my master's right now. Na nikaona kwamba kuna watu wanahitaji kusoma, lakini wakati mwingine uwezo hawana, mambo ni mengi. So unaweza kujoin shule yetu na ukaweza kusoma. Sasa hivi na darasa hapa Mikindani, tumefungua darasa nyingine pale Bangla, tumekuwa darasa pale Kibarani waligraduate. Pale Likoni tuna madarasa matano. Kona polisi kama Likoni, we have a class pale inaitwa Kona Polisi. Tuligraduate mwezi wa 9. Tuna class nyingine sehemu inaitwa Up London. Ukiwa Likoni kuna inaitwa Up London, waligraduate pia, tulianza last year wakagraduate. Tuna class ambao last Sunday tuligraduate pale sehemu inaitwa Timbwani. Bwana asifiwe. Na tuna mwanafunzi mmoja hapa ambaye amehitimu kutoka Timbwani. Bwana please simama tu. Mwanafunzi kutoka Timbwani ambaye amegraduate. Pigia Bwana Yesu makofi wenzake. Waligraduate last year, and tuna wana pia kutoka Timbwani ambao wako ndani ya nyumba hapa waligraduate last week. So tuna madarasa mengi yanayoendelea pale kanisani hapo hudumu. Tuna madarasa matatu. Tuna darasa moja inakuwanga Sunday, tulisacrifice asubuhi tukaweka darasa. First service inakuwa darasa, alafu Tuesday na darasa la watu wachungaji ambao wana graduate tarehe 9, alafu Monday na darasa pia inaendelea pale ya vijana over 18 kwenda juu. Siupigie Bwana Yesu makofi. That's the grace ambayo Bwana ametupatia. Currently tuna wanafunzi ambao wale wamehitimu this year wakihitimu, tuna wanafunzi ambao watahitimu walikuwa wanafunzi 120 ambao tukiongezea hao wa leo na on Sunday tutakuwa tumefikisha wanafunzi 120 watakuwa wamehitimu this year peke yake. Hebu pigia Bwana Yesu makofi. So we thank God that grace. Na tuna wanafunzi wote kwa jumla tuna wanafunzi zaidi ya 200 darasani as we speak. So neema ya Bwana imekuwa nyingi from that last year kufikia mahali tumefikia, tunashukuru Bwana. Amen. Wacha nisome my speech kwa ufupi tu. To our distinguished guests, bishops, reverend pastors, teachers, students, relatives, and our visitors at large. I take this opportunity once again to welcome you to our seventh graduation ceremony on behalf of Touch of Grace School of Ministry. I thank God for allowing me to live to see this dream become a reality. It has been my dream and desire in our school, in our church. It's a kuna jina inaitwa Christ Ambassadors, to build ama to release ama to impart students for the world of ministry. We also want to thank God for giving us grace to open 11 classes within 2 years. 11 classes within 2 years with around more than 200 students. We have a class, I will repeat that, we have 3 classes in Christ Ambassadors Church, which is TOG Likoni. We have a class in Half London. We have a class on Apolishi. We have a class Kibarani that graduated. We have a class here in Mikindani. We have Timbwani. We have Bangla here in Bangla. We have a new class there. And we have a class, another one new class in Kibati Estate, Likoni. So in all of them, we have 11 classes. Coming to our graduates, congratulations. You have fought a good fight, and now you are equipped, sharpened, And as your teacher and the school dean, I take this opportunity, I charge you to go out there, impact the world with what you have received from our school. Be faithful to preach God's word and not your own ideas. Become a true and faithful ambassador of God's word. Accept criticism, be ready to be insulted, bearing in mind that not everybody will like you. Few will stand with you, majority will oppose you, but always be focused, yearn to grow in your calling. Cultivate it. Be always motivated by what? Even in the midst of challenges. Begin from where you are and keep on moving, growing from one glory to another. Always ask God to grant you grace and anointing that will make you unstoppable wherever you go. May you keep moving. May you keep discipline. That sustains anointing. Remember, you have not reached. This is just the beginning. You are yet to learn more and more. Don't stop there. And don't let anything or anyone stop you from pursuing your dream. For our audience, I challenge you again and again that the society we are living today is very challenging. And for you to maintain your salvation, you must be equipped with the knowledge of the Word of God. For you can either be a diner or a menu in today's world. Young to learn. Hosea 4:6 says, my people perish because of lack of knowledge. I also take this opportunity to thank our Peter, Reverend Peter Thuranira. God bless you so much, man of God, for allowing us to use the church as a center, as a training center for the last 3 years. May God bless you mightily. I also want to appreciate Bishop Mongela. God bless you so much, our dad, for being, though you are so busy and having many schedules, taking opportunity to be with us and even hosting us. Lastly, I want to appreciate someone so special to me. Hiyo upenda sana, someone so special to me as I wind up. Kuna mtu ambaye ni my peremende, my ani, my kaimati, my friend. Bwana asifiwe. Bulldozer, Bwana asifiwe. My dear wife, please just come. I want to appreciate you. Ni mama amekuwa baraka sana maishani mwangu. Unapoona nikienda, sipigie Bwana Yesu makofi, my sweet peremende. She's beautiful, wonderfully made. We have gone a long journey. Mother of my children, amen. God bless you.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Ya, nashukuru Mungu ni kwa ajili ya siku ya leo, maana ni Mungu ameipanga. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu pia ni kwa ajili ya watumishi wa Mungu ambao wamekuwa tu wa baraka ni kwa ajili ya kuwakilisha ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru pia ni kwa ajili ya wanafunzi, maana najua si rahisi. Wamekuwa katika darasa kipindi ya mwaka mzima na wanao mambo mengi tu, lakini Bwana wameneemesha, wameweza kumaliza tu vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Naomba neema ya Bwana izidi kuwa pamoja nanyi, na hata mnapotoka nje na kufundisha, msiachie masomo hapo. Mara nyingi mtumishi wa Mungu ni kutoa, na kama hujajazwa hauna cha kutoa. Bwana Yesu asifiwe. Ni certificate mmesoma, na naomba neema ya Mungu izidi kuwabeba ili muendelee zaidi na zaidi, ili mkaweze kupata ya kutoa, nanyi mnazidi kujazwa. Bwana Yesu asifiwe. Angine naongea ni kwa ajili ya watumishi wa Mungu ambao wake wao hawajaingia katika masomo. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi huwa ni challenge tu kubwa sana, maana tunajipata tumeoleka katika ndoa, unaambiwa ukae kama mama mchungaji, hata hujui mama mchungaji anafaa akae namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji ametoka, ameenda, amesoma, amerudi, amegraduate, yani anakaa kama mchungaji. But wewe mama hata hujui. Watu wanasema mbona hata hakai kama mama mchungaji? Na ukweli ukiangalia hakai kama mchungaji, lakini si kupenda kwake, ni kwa sababu hajapata nafasi ya kukaa na kwenda kufundishwa jinsi ambavyo anatakana akae. Bwana Yesu asifiwe. Maana mchungaji anapoenda chuoni kuna mambo mengi tu wanafundishwa. Unabaki pale na watoto, na kama una kazi unabaki pale ukiangalia yale mambo mengine ambayo mtumishi wa Mungu ameacha. Bwana Yesu asifiwe. Anaporudi mchungaji Achilieni wamama waende katika madarasa wafundishwe, wafundishike, wajue ukweli na ukweli watembee nao. Na tunaamini ya kwamba wakati tuko wawili tumejua neno la Mungu, neno la Mungu itakuwa na wepesi na tutakuwa tunatembea kwa umoja na tutafika mbali. Barikiweni.
Amen. Nimeacha salamu yangu. Amen. Bwana asifiwe. I thank God kwa sababu amehusika pia katika uongozi wake wachungaji for almost 7 years. Bwana asifiwe. Kule Likoni nasikia fellowship yake wachungaji, kule Likoni kuna fellowship yake wachungaji na wanahusika sana kwa hizo fellowship, na nashukuru Bwana pia anahusika katika fellowship, lakini yeye ni kiongozi uniwakilisha kwingine, nakaa kienda kwa mkutano naambiwa kuja mko, ninaenda nabidi nikae, yeye yuko kule mbele na Bwana asifiwe. So nashukuru Bwana, Bwana abariki sana mke wangu. Ningetaka nimalizie na kusema kwamba shule ipo hapa kwa Pastor Tunalila. Simama tafadhali. Pastor Tunalila, kuna darasa hapo inaendelea. Hawa wakihitimu, unataka kujoin darasa liko pale. Tumetangulia kusema kwamba certificate you just pay 100, alafu unaingia, unakuja na 100 bob every week. Hiyo inakusaidia kusoma. Hawa naona hapa wamemaliza hayo na wameendelea. Tukimaliza hii tunaingia diploma. Wengine wa hapa kuna wale waliohitimu. Wale kwa diploma sasa simameni. Wale wamesema kwa diploma. Miongoni mwao kuna wale walihitimu kwa diploma. Diploma class, wapigieni makofi. Hao walimaliza diploma na wakarudi kwa certificate. So nashukuru Bwana, God bless you so much. Nasikia I feel much honored. God bless you so much. Tulikuwa nao kwa diploma na wakasema kwamba kama kuna masomo mengine pia wataingia. So hao wengine tunaanza diploma pia hapo, na ningeomba sana kwa wanataka kusoma diploma nayo tumeshusha kabisa. Nilikuwa naongea na bishop ndio kwamba we need watu wasome. Tukashusha kabisa diploma, unaingia na 1000 registration and then unalipa just 1000 per month. Imagine. Hebu uliza jirani, mwambie jirani imagine. Siulize jirani yako imagine. Just 1000. Wenzenu walipa 2000. Walikuwa wanalipa 2000 per month. Lakini kwa wengine tumeshusha to 1000 per month. Kwa nini tunataka kila mtu asome? Bwana asifiwe. Na what we are offering katika diploma ni ile inaitwa International School of Ministry. Ukienda pale KCC utaipata, na nilienda pale nikakuta ile bei iko hapo, siwezi amini. But nikaambia Bishop au Bashir kwamba tunatamani moyo wangu ni watu wasome. Bwana asifiwe. So we are giving almost free of charge. 1000 ni kidogo sana. Na unasoma, unapata diploma yako, unaweza kuendelea. Amen. So kufikia hapo, kama utahitaji kusoma registration, please, kuna nira kwa eneo hii ya Mtimbwani, na kuna pastor nani Rachel ako hapa, na hao umeona hapa kuuliza wachungaji wengi, na tuna pastors hapa. Tuna Pastor Mwova, tuna Pastor Crispinas, Karisa, kuna wachungaji hapa ndani wengi, Pastor Mashi, kuna wengi hapa ni wachungaji, Jacqueline pia wako hapa ndani, na tunashukuru Bwana kuwa na wachungaji katika darasa. So kufikia hapo, ningetaka niweze kwenda sehemu nyingine ambao nana nialike kipindi cha neno. Hebu tukaweze kusimama, tunaenda sehemu ya neno ambao ni muhimu sana. Sababu saa yetu amesonga, lakini naamini kwamba tuko Mikindani vizuri, wenyeji ni wa Mikindani. Na kabla sijamaliza, kuna wanafunzi wengine kutoka Bagla tuliwaalika, kuna wengine kutoka hapa ambao umesomea Touch of Grace School of Ministry. Please, hebu inua mikono yako juu. Umepitia chuo chetu. Kuna wanafunzi, hebu inua mikono. God bless you. Kumbe inua mikono tu, sio inua mkono, naona wengine hawajainua mikono, sijaiona. Mbona nawaona wewe nakuona? Hebu inua mkono, God bless you. Tuna wenzetu pia hapa wa Bagla na Bagla kule nyuma, God bless you. Kwa darasa letu pale, Mungu awabariki. Tuna hiyo shule inaendelea. Tunapofikia hapo, nataka nialike Reverend Mutinda kwa sababu ya neno. From there atachukua na pia Bishop kuendelea mahali hapo mpaka tukamalize sehemu hiyo, na Mungu anapigia Bwana Yesu makofi anapokuja. God bless you.
Haleluya. Hebu nyosha mikono yako juu, mwambie tu Bwana ni asante. Nyosha tu mikono yako juu, mwambie tu Bwana ni asante. Umbali umetuleta Jehova, tunakupa sifa.